Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. هنيئا لجدير قويم على الدنا ومن قام جوف الليل خوفا وما ونا وأمسى بذكر الله لله معلنا أيحسن الأوصاف يا حسن الثنى ويا حسنا عم الأنام بحسناه. قال قائل: وسوى الموتى بين الخلق درا وكلهم رهائن للفناء ودنيانا وإن ملنا إليها وطال بها المتاع هل انقضاء هل الدنيا وما فيها سوى ظل يزول مع النهار. وقال قائل: إنا لله عبادا فطنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة نظروا فيها فلما علموا أنها ليست للحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli, amin. Amma ba'd. Ama ndugu Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu ambao tumewahudhuria katika msiba wa shekhe wetu Sheikh Abbas, kwa kweli mimi sikutaka kuzungumza maneno mazuri yameshapita, na kwa kuwa mudiri wa Zaharau naye yuko njiani anakuja, mimi sikufaa sana kuzungumza na maneno yalishazungumzwa. Sheikh Abbas kama ilivyosemwa, alikuwa ni mkarimu na alikuwa mwana wa chuoni. Sheikh Abbas amesoma kwa Sheikh Suleiman Zaharau Tanga. Sheikh Abbas shekhe wake ni Sheikh Suleiman bin Mbwana Zaharau Tanga. Sheikh Suleiman ambaye amesoma kwa Sheikh Dhikri bin Said. Sheikh Suleiman amesoma kwa Sheikh Dhikri bin Said. Sheikh Dhikri naye amesoma kwa Sheikh Abdallah Bakatiri Zanzibar. Kwa mlolongo wa kuwataja mashehe mpaka kwa mwisho si mahali pake, lakini tu akitaja Sheikh Abdallah Bakatiri wote wanamjua ni nani Sheikh Abdallah Bakatiri. Huyu Sheikh Suleiman ni babu yake kielimu. Kwa hiyo Sheikh Abdallah Bakatiri alimsomesha Sheikh Dhikri bin Said. Sheikh Dhikri bin Said akamsomesha Sheikh Suleiman ambaye ni katika wanachuoni Sheikh Suleiman waliofanya kazi kubwa ya elimu pale Tanga. Sheikh Suleiman aliposoma kwa shehe wake Sheikh Dhikri, Sheikh Dhikri alipoona mashehe wa zamani wapiga kheri, baadhi ya fani ilikuwa kama tafsiri ya Qur'an na labda balagha na mantiq, akampeleka kwa Sheikh Ali bin Hemedi kwenda kusoma Sheikh Suleiman. Bahati nzuri alipokwenda Sheikh Suleiman kwa Sheikh Ali bin Hemedi, akakutana pale Sheikh Suleiman na Sheikh Muhammad Ayubu, akakutana na Sheikh Hemedi bin Juma ambaye Sheikh Hemedi bin Juma Sheikh Ali ni baba yake mdogo. Kwa hiyo pale akakutana na sheikh watatu, akakutana na Sheikh Suleiman pale, wakakutana na Sheikh Muhammad Ayubu, wakakutana na Sheikh Hemedi bin Juma wakisoma kwa Sheikh Ali pale. Walipomaliza pale, baadhi ya mashehe wakasema tuunde umoja wetu utakaotuendesha. Wakaunda umoja unaoitwa TAMTA, Tanganyika Muslim Teachers Association. Umoja ule ukawa unaongozwa pale, lakini kwa bahati akachaguliwa Sheikh Suleiman katika umoja ule kuwa ndio rais wa umoja ule, ndio mwalimu mkuu, ndio mudiri katika umoja ule.
Kwa akasomesha pale mpaka mwisho katika kuendeleza elimu. Sheikh Suleiman akaja akaanzisha Zaharau, akawaacha pale wenzake kuendeleza elimu, naye akaanzisha katika kutanua wigo wa elimu. Kwa Sheikh Suleiman huyu ndiye ambaye shekhe aliyomsomesha Sheikh Abbas. Kwa hiyo Sheikh Abbas amesoma kwa shekhe ambaye amefanya kazi kubwa kama kazi ambayo amefanya Sheikh Abbas. Lakini leo Sheikh Abbas huyu tunayemzungumzia huyu ndiyo ameondoka. Amesema mwenye kusema yuzanu yauma alqiyama midadu ulamai bila mishuhadai fayajahu midadu ulamai ala dami shuhadai. Yuzanu yauma alqiyama, itapimwa siku ya Kiyama, ile siku ya Kiyama itapimwa midadu ulamai, wino wa wanavyuoni, wino wa wanavyuoni. Nini wino wa wanavyuoni? Maana ya wino wa wanavyuoni ni zile kazi zao walizozifanya. Wamesomesha, wametunga vitabu. Hizi zote ndio kazi ambazo wanavyuoni wamefanya. Kwa hiyo zile wino zao zile zitapimwa siku ya Kiyama bila mishuhadai, na damu za mashahidi. Wino wao ule utapimwa, au kazi zao zile zitapimwa na damu za mashahidi. Kwa hiyo baada ya kupimwa, fayanyahu midadu ulamai ala damu shuhadai, utakuwa mzito wino wa wanavyuoni juu ya damu za mashahidi. Yaani damu za mashahidi zikiwekwa huku na wino wa wanavyuoni ukiwekwa huku, wino wa wanavyuoni utazidi damu za mashahidi, kuonyesha kazi ya kufundisha ni kazi kubwa sana. Kazi ambayo ameifanya Sheikh Abbas ya kuacha dunia akasomesha ni kazi kubwa sana. Je, sisi kazi ile tumechukuaje? Swahaba anaitwa Ibn Mas'ud anasema alaikum bililmi qabla rafaihi, jilazimisheni nyinyi na ilmu kabla ya kuondolewa ilmu. Mjilazimishe na ilmu kabla ilmu haijaondolewa. Watu wakamuuliza kuondolewa ilmu ni kupi? Akasema kuondolewa ilmu mautu ruwatihi, ni kufa wale wapokeaji wake, kufa mashehe wake, ndio ilmu yaondoka katika dunia hii. Leo amekufa Sheikh Zubair, leo amekufa Sheikh nani aliyotajwa, leo amekufa Sheikh nani aliyotajwa, ilmu imeondoka. Watu wa Dodoma twafanyaje kurudisha hizi hali zilizokuwa? Hizi ni hali zilikuwepo, sasa zimeondoka, twafanyaje sisi? Au tutakaa tu na Sheikh Abbas amekufa? Ndio amekufa Sheikh Abbas huyu. Sasa sisi tuliobaki twaenzi vipi kazi ya Sheikh Abbas? Twaidumisha vipi? Twawatafuta vipi kina Sheikh Abbas wengine? Au ndio basi Sheikh Abbas amekufa? Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza kwenye Qur'ani, anasema awalam yarau anna na'til arda nanqusuha min atrafiha. Hivi hawa watu hawa, awalam yarau, hivi hawa watu hawaoni? Kwa maana hawafikiri hawa watu. Anna, hakika sisi, na'til arda, twaiendea ardhi sisi. Mungu asema twaiendea ardhi, twaikusudia ardhi, nankusuha min atrafiha, twaipunguza ile ardhi katika ncha zake. Ardhi yapunguzwa katika ncha zake. Kwa mashehe, kama tunavyosema, wengi walitafsiri haya, wengine walitafsiri ni kuenea kwa Uislamu, wengine wakatafsiri ni kuwa fupi dunia. Leo ukitaka kwenda Marekani wenda mara moja. Leo hapa ukitoa simu hapa zungumza na mtu alikuwa India, sasa hivi hapa Dunia hii imepunguzwa, ndio maana ya hii. Lakini Ibn Abbas katika tafsiri yake akasema maana ya kuiendea ardhi, kuipunguza ardhi, Allah ni kuwaondoa wanawavyuoni. Allah atawaondoa wanavyuoni. Leo wanavyuoni kama kina Sheikh Abbas ndo ameondoka, wengine wako wapi? Wengine wako wapi kina Sheikh Abbas wengine? Kwa hili ni jambo la kufikiria, ni jambo la kukaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna Allah la yaqbidu ilma intizaan, Allah subhanahu wa ta'ala haiondoi ilmu intizaan, kwa kuivua tu, kwamba asubuhi imeamka yule ni shekhe, leo asubuhi ameamka vupu, sio shekhe tena, kwamba ameamka leo yule si shekhe tena. Asema Allah hafanyi hivyo. Inna Allaha, hakika Mungu, la yakbidu ilman, haiondoi ilmu intizaan, kwa kuivua tu, yantaziuhu minan nas, ambayo ilmu ile ataivua kutoka kwa watu, kwamba shekhe amelala asubuhi ameamka sio shekhe tena. Allah asema, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia Allah hafanyi hivyo, walakin yakbidu ilma biqabdi ulamai, Mungu anaiondoa ilmu kwa kuwaondoa wanawavyuoni. Ilmu Allah anaiondoa kwa kuwaondoa wanawavyuoni. Sasa leo kina Sheikh Abbas wako wapi? Nani atasimama kwa kazi aliyosimama nayo Sheikh Abbas? Nani ataendeleza mambo aliyokuwa akiyafanya Sheikh Abbas katika Dodoma hii? Leo ukizunguka Dodoma nzima hii, sehemu kubwa wanaoendesha ibada katika misikiti pengine ni wanafunzi waliosoma kwa Sheikh Abbas. Ni mtu alifanya kazi kubwa sana, lakini kama alivyosema Sheikh hapa aliyopita, hayatul mar'i dhikruhu wa mautuhu alla yudhkar, uhai wa mtu dhikruhu ni kutajwa kwake, wa mautuhu na kufa kwake, alla yudhkara ni kutokuwa hatajwi tena. Sasa tuna imani utaji wa Sheikh Abbas utaendelea mpaka kiyama, kwa sababu kule kwetu tunasema, kuna msemo unasemwa na mashehe, mtu mwenye elimu akafa bila ya kufundisha amekufa maskini. Mtu ambaye ana elimu akafa bila ya kufundisha amekufa maskini. Haya ni maneno akiyasema Sheikh Suleiman, asema wewe una alifu yako, fundisha alifu yako uliokuwa nayo. Wewe wajua alhamdu, fundisha alhamdu yako, kwa sababu ukifa una ilmu wewe utakufa ni maskini. Lakini mtu aliofundisha ilmu akifa anakufa ni tajiri. Leo ametajwa kina Sheikh Alfani Kiumbe, mpaka watajwa wamefundisha. Ukitaja kina Sheikh Suleiman leo mpaka wamefundisha. Kwa hiyo walimu, tuchukueni mafunzo hapa leo kwenye kifo cha Sheikh Abbas, tufundisheni. Kifo cha Sheikh Abbas kiwe ni wadhi kwa walimu, wasomeshe. Tusizungumze tu Sheikh Abbas amekufa. Kumwenzi Sheikh Abbas ni kufundisha. Tuna imani shekhe wetu Sheikh Ibn Amin, mtoto wa Sheikh Abbas, kazi ya kufundisha anaiweza na atasimamia vizuri sehemu aliyokuwa mzee wake akisimamia katika kuiendeleza dini ya Allah mbele, kwa sababu naona na mimi dakika 10 zimeniishia.
Hapana, sababu
Dakika 10 zimeniishia. Kwa Sheikh Abbas, kama inavyosemwa, Sheikh Abbas ukiyaeleza ya kwake huwezi kuyamaliza. Leo Sheikh Abbas, hadithi ya Mtume inayosema idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath sadaqatun jariyan Au ilmu yuntafau bih au waladun salihun yad'u lahu. Sheikh Abasi hadithi yote ameipata, hakuna alichobakisha Sheikh Abasi katika hadithi hii. Idha mata ibnu adama, wakati anapokufa mwanadamu yoyote, inqata amaluhu, imekatika amali yake, illa min thalath, ila mambo matatu tu: sadaqatun jariya au ilmu yuntafau bihi au waladun salihun yad'u lahu. Kwa Sheikh Abasi mambo haya yote matatu Sheikh Abasi anayo, hakuna ambalo hapa Sheikh Abasi hana. Kwa hiyo mimi niseme muda unakimbia sana. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.